Months.
Au sio?
Yes bro.
Baridi basi usongee sana, wewe nenda.
Bro, liwekea akilini hilo swala, si umenyelewa vizuri? Hilo swala ni muhimu kweli kweli. You should remind it. Tukakiwashe pale. 2 months. Don't add anything. Thank you. Bye.
Wewe tie mapepe tu ndio utaujua mji huu.
Na ukifunga funga kweli, nuia ya kweli, Mwenyezi Mungu hadanganyi.
Sasa yuko wapi Nyau jamani? Nyau unamtafuta amekuwa kama vile labda almasi katika machimbo au kama vile migodi ya Tanzanite. Muda wenyewe ndio huu, muda kwenda kuturu. Ah. Eh, halo. Nyau. Uko wapi Nyau? Mimi niko nyumbani kwenu hapa na unajua kabisa kwamba leo Bikauya anafutulisha na nikakwambia basi mimi nitakupitia hapo kwenu. Haya, cha ajabu haupo, umeondoka. Basi tufuatane kwa sababu sura imeumbwa na haya, siwezi kwenda peke yangu pale. Ehe, siwezi kwenda peke yangu. Eh? Nataka nifuatane na wewe. Watu wako shazi, watu wako shazi, yani taarifa wamepata watu wengi kweli kweli. Na nasikia pale kachinjwa ng'ombe mzima. Yaani maziwa lita 75. Tende hizo usiniambie, kuna mtu katumwa kutoka Zanzibar, kaja na lori la tende kutoka Zanzibar, kaja na lori mpaka Dar.
Vipi mama? Mbona unaniangalia kuanzia chini mpaka juu? Umeniita, uniambii kitu chochote mama yangu eh?
Sasa ndo umevaa nini? Eh? Unajua kabisa leo tunawaalika watu, kuna mashehe wanakuja hapa, watu wa heshima zao. Eh? Umeshindwa mwanangu hata kujistiri. Hivi ndo umevaa nini hivi? Angalia, jiangalie mwenyewe umevaa nini? Kila siku nakwambiaga uvae kanzu. Sio unavaa umejifunga funga mikamba huko kwenye kiuno utafikiri kuni. Eh? Huko shingoni madude dude umejifunga hayo toa. Mbona unataka kuniaibisha mwanangu? Kwa nini uko hivyo lakini? Nakuuliza wewe au mimi hapa naongea na jinamizi? Kwa nini unijibu?
Mama, mimi hayo maswala ya kanzu mama mimi siyawezi, bi mkubwa mwenyewe si unajua hayo maswala lakini sasa mimi nitavaaje kanzu? Mimi na kanzu wapi na wapi wakati mimi Mnyamwezi mwenyewe unajua.
Alafu hiyo sauti yako mimi siipendi. Sauti unaongeaje hivyo kama teja? Mimi ndo nilikuzaa hivyo. Ongea kidume. Sio kaa umelewa kitu gani? Sikiliza nikwambie wewe.
Tende tupu. Acha kukusisitiza tu kwamba usisahau mfuko. Mimi mwenzako nina mifuko miwili, nina mfuko mmoja wa blue, alafu kuna mwingine nina blue bahari. Yaani kwamba nataka nikajaze vyakula kule mpaka basi. Eh. Nataka nikajaze vyakula hivi, yaani kwamba hii mifuko natia chakula cha kutosha na rudi nacho nyumbani kwa sababu najua mimi sielewi kuvimbirwa. Sasa ubaya ni kwamba nikivimbirwa pale kwenye kufutulisha aibu. Na mke wangu naye akasema anakuja sasa. Mwisho siku nikivimbirwa pale nakuwa vipi? Kwa hiyo bwana nile kidogo kama nakula kistaarabu, alafu vipande vingine vya nyama natia kwenye mfuko, vipande vya magimbi natia kwenye mfuko. Yaani mimi ni mtu ambaye nataka tu nijaze mfuko wangu, alafu narudi huku. Na beba mifuko kama minne hivi. Yaani mimi sibeba mifuko miwili sawa, lakini mifuko minne ukibeba wewe, mmoja anigea mimi, unabaki na mitatu, mimi nakuwa na mitatu. Mfuko mmoja tunatia nyama tupu, mfuko mwingine tunabeba labda ni tende tupu, mfuko mwingine tunaweka viazi au hizo futari zao hizo. Ah, chupa usibebe bwana, chupa sasa utie maziwa, chupa chai uende nayo kwenye kufutulisha, utie maziwa jamani, kweli mambo haya. Ah, aibu bwana hiyo. Hiyo mifuko yenyewe nao ukija nao ifiche vile vile. Ah, basi sawa sawa sawa. Tukutane hapo polisi jamii hapo. Tufuatane wote. Polisi jamii. Sasa hivi basi bwana. Ukichelewa mimi nakuacha.
Hapa mimi nataka uvae kanzu. Hebu angalia kwanza ulivyojichora chora namna hii yote yanaonekana. Umejichora mpaka kwenye kichwa mwanangu humu 99 sijui 96 hiyo sijui 90 na ngapi. Hiyo ina maana gani? Alafu jamani, yani mimi najuta kuzaa na mabaharia. Hii ndo shida hii. Babako mwenyewe kachora hapa nanga limekaa huku kama upinde sijui nini. Hapa kachora samaki yule sijui samaki gani pumu sijui kambale sijui sokwe sijui yani samaki samaki tueleweki. Sasa na mwenzo alikuwa baharia kwenye maji ana wewe unaenda kulisi upumbavu pumbavu kama ndo nini? Mbona unanichosha? Unanichosha akili. Sikiliza nikwambie wewe. Sitaki unitie aibu. Ninavyoongea na wewe hapa nikimaliza unaingia ndani Unachukua lile kanzu la mjomba wako lile, unavaa alikustiri, alafu tafuta hata kilemba basi, kama kofia bagashia una, tafuta kilemba kile ujifunge kwenye kichwa, ufiche hayo mamike yako kaa pweza huko kichwani.
Ah, hiyo noma bwana bi mkubwa, hiyo zesheni kabisa. Mimi siwezi kuvaa kanzu ya mjomba, mjomba yenyewe anaumwa, ana mwezi wa 6 yupo kitandani ujue bi mkubwa. Afu nikivaa kanzu yake sasa mimi nipate kisilili, rafiki yangu bi mkubwa, itakuwa noma hiyo.
Kakaangu mimi tena ukivaa kanzu yake ana kisilili. Wewe unakijua kisilili wewe?
Ukichelewa mimi nakuwa hata siwezi nikachelewa kupata tende mimi. Siwezi kuchelewa kupata sijui mchemsho wa nyama kwa sababu nasikia kwanza kabla ya kufuturisha kwenye kula futari pale unapewa na supu. Supu ya moto, supu yenyewe kabisa ile. Ah, mama ana mbwembwe yule, haki ya Mungu, mama ana mbwembwe jamani. Mtu ukiwa na hela jamani tunafanya mambo kama haya eh. Sema angenigemea hata shilingi 70,000 labda nikalipia kodi kidogo hapo. Lakini vitu vyote ninavyokuambia ni hela zote kazipeka kwenye futari. Anataka sawabu. Usiswali huko umfutulishe mtu useme sawabu, utajua mwenye. Mimi naenda kula tu kwa sababu umetuambia njoo tule na kwenda kula. Eh. Ana kufuru. Ah, nisamehe sana basi. Kumbe na dini unaijua wewe. Uwezi huu. Mwezi wa Ramadhani nataka asijua dini unasikia tu acha soko soko unakufuru. Mshenzi wewe. Mcheza kamari unanema ina kufuru. Mjinga nini? Tukutane polisi jamii. Sije nikaishika mkononi nikapata aibu hapa. Kienda pale nitakachokifanya hiyo minyama. Mungu nisaidie, msosi wa kutosha, shaba ziwe nyingi, hakuna kugombania kwenye chakula. Tule taratibu, uji wenyewe uwe na mtama, uji wa ulezi au uji wa muogo, uwe laini. Let's go.
Wewe mtoto mbona uko hivyo lakini? Yaani mimi kakaangu ana kisilili, si ndio? We mtoto mbona unakufuru? Afu kumbuka huu ni mwezi mtukufu ujue. Mambo yako ajabu ajabu acha. Hivi una matatizo gani wewe? Kisilili kisilili, kwani mpaka kuvaa kanzu ndio upate kisilili? Kitakukuta hata kama hujavaa kanzu lake. Kisilili mwenyewe.
Ah, bi mkubwa sema nini? Tuamalize, si unajua hii shughuli bi mkubwa. Unafutulisha hapa ujue tumealika watu. Sasa kelele kelele kama hivi na kwa ukamo bi mkubwa. Sema mimi na wanangu pale kila kitu utawala, mimi naishi nao poa tu. Si unajua wewe nenda ndani kule kwa wanawake wenzio bi mkubwa nini, katulie kule ndichi fresh tu, mimi natulia hapa na wanangu, kila kitu kitakuwa poa bi mkubwa, usinipinge bwana.
Mungu we. Hii stara nitaipata wapi kwa hili toto lenyewe hili hili? Alafu tena linaongea maneno ajabu ajabu, mara ingia sijui ndichi ndichi sijui kisi. Mungu ninusuru.
Da. Uzee bwana. Uzee kweli noma yani. Sema hii namba chafu ujue afu bi mkubwa anchalazia, ajue kama itakeshiwa bongo. Mitatui hapa hii ndo unyama ujue. Unajua kinga pande zetu kama kitambaa cheupe tunavimba tu ile ile, si unajua penzi wenyewe. Oh, nani sijui nini. Sema dua tu hapo wenyewe haipingwi bado ile upudo.
Nasikia ndugu yangu. Hapa mimi nataka niwaoneshe uwezo. Asiwe tugodi, nataka niwaoneshe uwezo wa kula. Kwa sababu kule kijijini kule mimi walikuwa wananiita paga la manga. Yaani paga la manga yani sahani inagubikwa afu inafunua, yani hamna kitu. Empty soul. Wallahi nakwambia.
Sema wewe mboi wewe. Hem, tulia, tupo kwa watu hapa kicha wangu. Nini tena?
Mizuri ya mkeka ndugu yangu. Kwani mimi sinamwambia uwezo wangu ulivyo? Uwezo wa kula.
Huo uwezo wako kwako wewe, huo ni wa kwako wewe. Kila mtu akisema kuuliza uwezo wake hapa, kila mtu ana uwezo wake. Nuna.
Nani kwa kwambia? Yaani kuna mtu ataweza kunifunika mimi? Mimi nakula sahani saba.
Vipi familia yangu?
Ile ile askari yetu.
Mbona kinyonge hela hii siwaoni vipi hawajafika bado?
Wauni tupo, hasa unauliza wauni wakati mimi mmoja wapo wauni. Yaani haina haja wauni. Sisi tuko hapa, tuko wawili. Tutakula, hakuna kinachobaki. Sure.
Sema wewe, hem tuliza mshono mboi vipi? Mbona anakucholesha kwa watu hapa?
Sina mshono.
Oa, sikia mwanangu MC. Inabidi tuingie kule nyuma kanisaidie saidie kuweka mambo sawa. Si unajua kule wanapika pika sasa kuna ng'ombe kule nini, yale mazagazaga yote yani manyama nyama kila kitu kule, si unajua? Inabidi tufike kule tuweke mazingira afu mimi ndo mstendiaji, si unajua? Kwa hiyo tukifika pale ile yale maskorodinho yote yale manyama nyama yote kule jikoni kule.
Basi.
Kitengo kile nakupa wewe unastendia pale, unasemaje? Weke mazingira sawa.
Unakosea, unakosea unavyoongeza wauni.
Tumewahi.
Saa hizi saa 12:10, mume wangu atakuja na dakika 20.
Usijali, tuwe na subira, muda ndo huu hapa.
Haina shida ndugu yangu.
Salamu alaykum jamani.
Waalaikum salaam.
Naona nimewahi. Naona wanaandaandaa eh.
Karibu.
Asante. Umependeza ila.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Nikwambie, kamwacha MC kaenda kumchukua sijui mwanaume gani, yani mtoto mdogo ana tamaa yule.
Dada, tumekuja kufutura, tujafuata maneno. Afu sio vizuri, mimi sipendi vitu kama hivyo.
Unaongezaje wauni wakati uwezo wa chakula kinajulikana kwamba sisi wenyewe tutamaliza?
Sikiza nikwambie mwanangu Palaga, usimwone mtu anatembea na jua kali hili anajifonya fonya. Sikiza nikwambie, sio chizi huyo mboi ana njaa na hajafunga hapo ninapokuambia.
We, nani kibagalashia? Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nimefunga au sijafunga najua Mungu. Tuseme tuanze kuwatafutana hapa ambaye hajafunga. Wewe na ule bwana alovaa wigi. Hey, sidhani kama mtapona.
Wewe baba, hii sio wigi, nywele zake mwenyewe hizi.
तुमने की बाने की इसी क्यों बहले तुम पुराना मालो चलकता है अपने जानता तुम कुछ बुलाया हमेशा हमेशा गेले सच समझा नहीं कि तुम किसी को चरती थी।
Samji samji. Samji samji chakale.
कुछ नहीं होता, मैं जिंदे बचा लिया जाएगा। चला चला चोनी बारी चोनी बारी पट मिलेगा पच मिलेगा हिंदुस्तानी ठीक है चलेगा।
Okay okay okay.
समझे?
Samji samji.
Sikia ndugu yangu MC. Tuenzetu kule tukafanya maandalizi kwanza, sile tuwekeke mambo sawa ya msosi.
Asalamu alaykum.
Assalam.
Mapaji mwingi mkono rafiki yangu, atachukua nyota yako, gonga nazi.
Oh, tuingie mwa.
Twende wote.
Nini wewe mboye mtulia nini sasa?
Wewe umekuja na mimi.
Acha mapepe wewe nini sasa unaleta?
Mapepe si nyimbo hiyo, mimi wote Vizulia mkeka.
Wewe tulia bana.
Da. Sema nini mimi situmii pilipili bwana.
Assalamu alaikum jamia.
Salaam. Alaikum salam.
Kisa kidogo.
Tupige hivyo visa wakati tunasubiri iftari.
Yaani kiingia usheo bwana. Sema acha tumsikilize kidogo.
Unamuona kabisa yule pale, nyanyuka pale ukamseme.
Kwa dada ushaanza kunisema usio? Yaani kuingiza mguu wangu tu ushaanza kunisema. Hivi ukoje wewe? Mbona kisirani na mimi? Yaani wewe umeshinda kufanya mambo yako yote umeanza kunisema. Alafu uje kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani unasengenya kabisa husikia aibu. Eh? Na wewe mibabu uliojivesha. Yaani nini sasa? Bora ungekaa kwenu ukaenda ukafanya shughuli zako zingine afu ndio unajikuta umefunga. Hivi kweli umefunga wewe? Mlione mbona una haya wewe? Kwa hiyo nikishaolewa wewe kinachokuuma ni nini? Ndio naolewa na wewe msina tembea naye pia. Haya kamwambie. Tena ukome umuone.
Ukome mwenye mtoto mdogo unabeba mizigo isiyokuhusu. Mara huku mwanaume huyu mwanaume utaweza wote wawili.
Unajua unachekesha wewe. Yaani kwa kisirani chako hakitoisha ng'ona nitaendelea kutembea nao shoga yangu.
Nini tena jamani? Tumswalieni mtume. Kuna nini hapa?
Si huyu maya sijui mayati sijui mama nini huko sijui. Wewe dada wewe. Yaani angiza mguu wangu hapa mama huwezi amini kaanza kunisema. Si mwezi mtukufu wa Ramadhani ukweli.
Hayo muyaache.
Unajua hakuna jambo jema kama kufuturishana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hivi ndivyo tulivyofundishwa Waislamu. Lakini katika kufuturishana tuwe tunahakikisha yule unayemfuturisha kitu cha kwanza kutia mdomoni mwake kiwe kimetoka kwako.
Mpotezana muda hapa futari yenyewe hiji pia na visa tu.
Hapa mara nyingi watu tunakosea. Unakuta mtu ameshaenda msikitini, amekula pengine tende, anakuja kwako kula, unasema umemfuturisha. Hapana, wewe umempa chakula, ila tayari ameshafuturu tende msikitini. Kwa hiyo kama hapa nimefurahi kuona Waislamu tumefika mapema. Hii ni kuonyesha tunataka tumpe thawabu za kufuturu huyu aliyetuita.
Mashaallah. Hey.
Jamani, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Ah, vipi babu?
Yaani baridi tu.
Baridi tu. Eti yani baridi tu. Chinga moja hiyo. Wazee wa gesi, wazee wa korosho, muda wote wana madunge mkononi.
Ni dageyo.
Oya vipi wewe? Ah, fresh. Nitasema nimetokea Uganda, fresh umejibu vizuri. Uganda Kilwa. Lakini
Imba tukusaidie kucheza.
usinijibu ujeuri shemeji yako mbwa wewe.
Hata ungekuwa mke wangu lazima nikujibu jeuri.
Yaani tambua ukitoka hapa kuna sehemu ya kutaka kwenda kulala na mjini hauna ndugu.
Tena naomba hayo tuachane nayo kabisa. Hapa nimewaita mimi kwa majambo haya mawili tu. Tufuturu na tumuombe dua kakaangu basi. Hasa hayo makelele lele lele hivyo hapa mlivyokaa, angalieni kule, geuka uone kule. Hilo dirisha ndo kwa mgonjwa, chumba cha mgonjwa kiko hapo. Alafu hicho dirisha hilo unavyoliona, kioo hicho hakifungi vizuri. Kwa hiyo mikelele yote inaingia humo. Kelele akizisikia atazidi kuchanganyikiwa. Hebu nioneeni huruma mimi. Ndugu zangu, mimi nimewaweka hapa nyinyi wanawake. Najua kabisa sisi wanawake tuna stara. Leo tena nyinyi wanawake ndio mnaanza fujo. Baada ya wanaume walete fujo, wanaume kule wametulia kimya, wanangojea iftari, wasome dua lao, wamalize basi. Lakini nyinyi tena mnaleta mambo ya nje, mnayaleta hapa. Jamani, nawasui. Tuwe na stara basi. Hayo tu tukitoka pale kwenye mlango pale mtaenda kuyafanya. Lakini hapa tuyamalize haya, munistiri na mimi basi.
Sawa.
Nawaomba.
Sawa mama, tumekuelewa.
Yaani watoto wadogo na
Bovu ambie.
Alivyotuambia kitu gani? Yaani si rafiki yangu unashinda kwa upande wangu.
We nawe ushaanza kelele.
Muone tena nitanyanyuka tena hapo, unajua nitalianzisha.
Basi yaishe.
Umeelewa? Mimi ndo shemeji yako, unanijibu dharau mbele za watu, unanidhalilisha mimi.
Na hapa ulipokuja hapa mimi mwenyewe kontawa, mimi mwenyewe mwandazi na nimekuja na mwanangu. Huwezi kuniambia chochote. Sure, I'm tell you.
Aya na wewe shehe, swala hili la kuja hapa haujakuja hata kunistua pale chumbani kwangu nigongea hodi tu kuniambia bwana we leo anafutulisha kwa Bi Kauye, ukaja peke yako meni alone, mziki wa jemo kimya kimya. Alafu huyu naye shemeji yangu nimemtoa kijijini hapa, ipo ana mshono huyu, ana ugonjwa wa moyo, kapasuliwa, ana tundu.
Rekebisha kauli, sina tundu mimi.
Una tundu limeshonwa.
Sina tundu sasa, nakwaje na tundu mimi?
Unapopiga kelele mapigo ya moyo yanaenda speed, utakufa hapa kabla hujakula iftari. Tulia
कोई में कुछ नहीं होगा। तुम सच है कम सच है।
Jahe jahe. Anasemaje? Mbona mna makelele makelele mengi, tatizo nini?
wewe. Sikia kwambia, huyo sio Muhindi, namjua huyo ni Mdengereko na kwao Bungu Mketo. Pale Bungu kuna siku natoka zangu Kibiti, mimi nakuja zangu Dar es Salaam, nimepanda gari kuja rangi tatu. Huyo nimemwona kashika miogo, miogo imefungwa na kamba hivi miwili, huku fungu na huku fungu. Akasema wewe, muogo huo mtamu mtamu sio mchungu wala nini. Muogo nini sasa sema gani muogo nini? Bongo Bugala.
Nani hiyo hiyo.
Acha ujinga wewe.
Uongo jinga la moto.
Vipi mzee, mbona tunaitana huku tena?
Oh, noma ndugu yangu. Kuna msiba.
Ah, kuna msiba. Ndio maana wakati napeleka nyama ndani kusaga, namkuta bi mkubwa analia. Mimi nilijiuliza hii ni furaha gani ambayo mpaka analia, lakini nikashindwa kupata majibu. Ndio maana shangaa unanivuta hapa na kuuliza vipi tena mzee? Na huo msiba ni wa nani?
Msiba ni wa mjomba wangu. Alikuwa akiumwa muda mrefu, yupo ndani takribani miezi 6. Navyokuambia umauti umemkuta muda huu dakika 10 zilizopita.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini cha kuchangia labda nikwambie kitu kimoja. Tupeleke iftari raia wafuturu kwanza, alafu ndo tupeleke hizo taarifa.
Hiyo noma mwanangu MC. Hiyo zesheni kabisa kutokana na vipi hao waandalizi wenyewe wote wanalia, hawawezi kuendelea tena kupika. Yaani kwa kifupi futari hakuna. Wewe nenda kawaambie kuwa hatufutulishi tena.
Baridi mwanangu, japo sio kazi ndogo, lakini sasa kuna mfuko wangu mimi nimekuja nao nimewacha kwenye mlango wa uani pale. Sawa? Wewe kicha wangu nipigilie hata nyama kadhaa au unasemaje?
Kwa familia yangu usiwaze, si unaona mazingira yenyewe yashakuwa hivi, ila wewe mimi nakukindia hata vipande 4 yani 5 vyote baridi kutoka na wewe familia yangu, usi.
Ya, imeisha afu nimeipenda hiyo.
Kwa hapo wenyewe ngaa mwanangu, ngoja tupambanie huo mzigo.
Poa.
Chana mimi bwana.
Unajifanya unanishobokea.
Wewe ndio unanishobokea.
Yaani labda tusirudi nyumbani mbwa wewe. Nakwambia vipi? Wewe subiri tule hapa hapo, mambo mengine yaendelee.
Ah, kijana, huu sio mdengereko, huu ni muhindi.
Na hapa ukifika muda wa swala wote tunaenda msikitini kuswali, ndio tunarudi kuja kufuturu.
Hiyo haipo hiyo.
Sema mashaallah.
Mashaallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Awali ya yote kuna taarifa ambayo imekuja hapa sio nzuri sana.
Namna.
Leta kaifa, leta kaifa.
Taarifa gani inakuja hapa muda wa kufuturu ambayo sio nzuri? Achaneni nayo kwanza. Fanyeni kitu muhimu. Fanyeni jambo ambalo limetufanya sisi mpaka tumefika hapa.
Walete futari.
Wewe anayefutulisha huyu kijana wake yule rafiki yako Paraga tunamfahamu. Leteni kwanza futari afu mtugea mambo sio mazuri. Msituletee mambo sio mazuri wakati sisi tumefunga jamani, saumu imetubana sana.
Jamani ndugu zangu, kwa taarifa ambayo imefika, kaka wa bibi Kauye, yani namaanisha mjomba wake na Paraga, alikuwa ni mgonjwa muda mrefu sana humu ndani. Na hapa ninapoambieni amepoteza uhai dakika 10 zilizopita.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hakuna haja ya kujutia, kukaa kuwaza sana katika vichwa vyetu. Mungu amesema tutakuja na tutarudi kwake. Karudi kwao huyo. Haijalishi kwamba ndo tutakosa kula, hapana, rahasha. Leta futari kwanza. Tufuturu, alafu tukimaliza kufuturu tutajua tunaanza kumstiri vipi binadamu mwenzetu.
Baba, acha
Tupate. Umesikia nani bagabagashia?
Huyu naye yani yuko sawa kabisa yani.
Yuko sawa
kabisa.
Yaani hapa ije futari tukitoka
Usichangie mada yangu. Sitaki mada yangu uchangie.
Wewe sasa mbona una shida shemeji?
Unanijua sisi tumekuja kama mpango wake.
Haya basi tuweka mpaka. Sikiliza bwana mkubwa.
Sitaki. Umesikia baba? Leta futari. Wewe umeshika mipini. Umeelewa? Mwambie Paraga na mama yake Bikauye, chumvi nyingi amefika. Kwa sababu mama yake alinifuata mimi nyumbani. Mkiniambia masuala kwamba eti futari hakuna, tunachanganyana hapa, tutakuwa tuelewane kama Mungu nawaambieni. Leta futari kwa tule.
Hapana shekhe wangu, unakosea. Hata aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Bakara inasema kwamba yoyote atakayefikiwa na taarifa ya msiba, neno la kwanza ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Jamani,
huko ndani kulikuwa na mtu.
Yeah.
Zawadi bora